Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu.
Ati sister ya bwanangu.
Akamwambia you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema? Sasa nani amesema?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo.
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjeka?
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige. Usimpige.
Ah, chai na mimi. Ujitetee ama uprove hujafanya makosa. You want to bring mtu mwingine chini. That's what she has been doing. I've been in this business for more than 15 years. More than 15 years. And some, I can guarantee you, you can even go to court cases. Uzuri siku hizi vitu ziko digitalized. I've never, my company hajai husishwa na ukora kama hiyo, or even my clients. None of them. Isipokuwa tu once two, and that was back wakati aliingia over 10 years ago.
So maybe hiyo ndio alikuwa anataja.
And this was not even my mistake.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254. Kawaida yetu hapa ni Eastern TV. Guys, before tuende mbali, make sure that you subscribe, you comment and also share hii video iweze kufikia as many people as possible. Guys, kuna kaa kunyesha kidogo na nimesema niharakishe kidogo kuongea na hawa watu tuone kama tunaweza solve hii kesi ama ikiescalate, we see whether we can follow up na tuweze kujua venye tunaweza solve hii kesi because guys, we found some messages kutoka kwa simu ya Mama Chris ambayo ni messages zilikuwa zinashtua sana. So nikachukua Mama Chris nikamweka kando, nikasema niongee na Baba Chris, yeye atuambie yeye ameweza kuinterpret hizi messages kwa njia gani, ndio tujue whether we can solve this matter ama yeye ameamua kufanya nini. Karibu sana Baba Chris. We've had this conversation na wewe sana kwenye simu nilipokupigia na ukasema ya kwamba you are not ready to live with umemuita muuaji ama huwezi taka kuishi na mtu ambaye unaona ni kama ni mchawi. Those are the words ambazo umeweza kutumia, si words zangu. Lakini ningependa kujua baada ya hiyo kesi yote, right now how are you feeling? Unajihisi aje?
Kwa kuongea kweli Sam, mi sahii niko na machungu sana. Niko na machungu ndani ya moyo wangu na kushtuka sana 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 kwa vitu ambavyo nimevisoma kwa simu ya mtu ambaye amekuwa bibi yangu, bado ni bibi yangu, na machungu kwa sababu amekuwa akifanya vitu behind my back, vitu za kuogofya na vitu za kutisha. Wewe umejionea pale, huu ni mtu umekaa na hii miaka yote 10 years. Huu ni mtu nilimsaidia nikajinyima ili niweze kulea na kukuza familia yangu pamoja na yeye. Kisha nakuja napata the kind of things amekuwa akifanya na mtu ambaye hata sielewi ni nani kwanza. And not just business, wamekuwa paka na mahusiano ya kimapenzi. Wewe umeona hiyo message amemwandikia,
Yeah.
hadi kuna unga yenye mimi Nimekuwa nikikunywa. Hata sijui kama imeni affect ama ina affect watu wengine hapa. And like I told you, I must get to the bottom of this matter.
Which steps have you taken? Pengine niki
Right now, because I'm still contemplating, because I don't know, but I think I'm going to take that flour, hiyo unga, nipeleke kwa lab ya government labs. Nijue hiyo ni nini iko hapo ndani. Bone marrow hizi ni nini hapa? Tunaweza kuwa tunakunywa vitu za binadamu. Bwana Sam, hata kwa macho ya Mwenyezi Mungu, I'm an accomplice to this. I'm an accomplice to this.
Kweli. Let me ask you something, Baba Chris. I know the pain that you are going through. Na niliona hadi simu ulienda nayo ukasema utamrudishia. But ningependa tu kuuliza, hiyo wakati ambao umekuwa ukitumia uji, ushai feel anything in your body ama ukasikia kwamba kuna changes zote katika mwili wako ama any side effects wakati umekuwa ukikunywa uji wa mke wako?
Siwezi sema kwa sababu personally sina side effects. Sijafanyiwa uchunguzi. But nikitoka hapa pia lazima nitaenda hospitali. This is a story that is going to blow up and is going to affect a lot of things. A lot of things. I even don't know where to begin. I don't.
Let me ask you, wakati tulisoma zile messages, we saw you umereact na ukataja mambo ya sister yako, mtoto wa sister yako vile alifariki. Do you feel like it's connected to this issue?
Highly. I suspect highly. Kabisa. 'Cause, yes, mtoto wa sister yangu alikuwa msickly msickly. And I remember my wife, Mama Chris, alituelezea najua a certain doctor. Sababu tulijaribu kupeleka mtoto hospitali, tukaambia kuna arthritis, zile dawa tatunua matibabu, lakini Mama Chris aliinsist sana, aliinsist sana a certain doctor, a doctor that I don't know. And mimi sikushughulika, unaelewa, kwa sababu nilimtrust na mtoto wa sistangu na sistangu. And this baby, mtoi, alikuwa na improve, but kwa na improve hakuwa stable. So when my wife insisted, I said okay, sawa, wewe mpeleke. Alipopelekwa nikasikia amelazwa sijui nini. Then after a few days mtoto akafariki. And that was that.
So she's the one who connected you with the doctor.
No, not me. Ha.
Yeye ndio alienda kwa huyo.
Yes, na nakwambia Sam, ukinisikiza vizuri sana,
Yes.
Mama Chris alisema after tushazunguka mahospitali mtoto alikuwa na improve kidogo, but sasa kafika point akaanza kudeteriorate. Mama Chris akainsist akona daktari anajua.
That is your wife now.
Yes, that's what she said. And atampeleka huko. Wakaenda. That's what I've told you. After a few days, this baby passed away. So when I saw the messages about missing sijui watoto watano sijui wangapi hizo tulisoma na wewe, my senses zina rise.
Zina rise. If she has been doing this, na whoever it is. Hata nilikuwa nataka kumpigia lakini nikaona hapana. Nasikia sauti ya mzee azime.
That guy now.
That guy. Because you can see they're in a cahoot. A group, I don't know, of some people, which I did not even suspect. My goodness.
Let me ask you something. Baba Chris, I can tell the pain that you're going through. Mimi ni venye nimeinteract na wewe, mimi napendanga kukuwa very neutral. Wakati tumeongea na mke wako, sababu tulikuwa naye hapa, kuna maneno alitaja. Akasema kwamba pia wewe kuna mambo ambayo umekuwa ukihusika. Does it mean that you are a
Goja, maneno ati gani hiyo?
Your wife said that kuna venye wewe huwa unakuanga na double sale of lands.
Double sale.
Does it mean that your family is a family of wakora, kitu kama hiyo, ama ni nini? Ama
You know, at this particular moment, she can say anything. Unaelewa? Mtu umeshikwa na makosa, badala ujitetee ama uprove hujafanya makosa, you want to bring mtu mwingine chini. That's what she has been doing. I've been in this business for more than 15 years. More than 15 years. And some, I can guarantee you, you can even go to court cases. Uzuri siku hizi vitu ziko digitalized. I've never, my company hajai husishwa na ukora kama hiyo, or even my clients. None of them. Isipokuwa tu once two, and that was back wakati aliingia over 10 years ago.
So maybe hiyo ndio alikuwa anataja.
And this was not even my mistake. Ilikuwa tu somebody I trusted kwenda kunitafutia shamba fulani na akakumbe ikakuwa na ukora fulani. But it wasn't me, it wasn't my company. And we solved it.
Hiyo once ilikuwa kuhusu nini haswa?
Ilikuwa what we goja, what we do, we buy land, we resell, and we can sell on your behalf.
Because inaweza kuwa na kutetea na ukute wewe pia uko.
Okay? Unaweza kuwa na land lakini una connections za kuuza shamba. Sawa sawa.
Yeah.
So in this particular case, somebody comes anatuambia, "Hey, niko na shamba fulani, nataka mtafutie customer." Kumbe pia alikuwa ameshafanyia watu wengine hivyo. Unaona? So ikakuwa ni double sell.
Ah, okay. Okay.
Unaelewa? Ikakuwa ni double sell. And unfortunately we were the last people. Unaona? Kumbe alikuwa shauzia mtu mwingine. Sasa kumbe hakutuambia shamba ime. Na mimi sikuwa najua pia kuna mtu, kuna nini? Another agent. Unaelewa? Kumbe agent alikuwa shapata customer mwingine. But now this guy still is, akakuja kutuambia bado. So tukauzia watu wawili shamba moja. Unaona sababu kulikuwa na rango hapo kidogo.
So kujai kuwa na any other issue?
No, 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 no. We have never, we are a clean business. We are very transparent. That's the kind of business that I've built.
Let me ask you something, Baba Chris. This is your wife. Na you actually took her phone.
Yeah, I have it.
Na messages ziko hapo, ziko kwa hiyo simu. Hii simu venye ulichukua, what is the plan that you are maybe you are planning to do? And katika hizo messages, have you managed to go through the messages? Do you know the password of that phone?
Like we told you before. You remember we told you before?
Yeah.
We take each other's phones. Na anajua password yake. Alo, nimeifungua ndio hii maana nimeifungua. Na mimi sikuwa fikiria kufungua messages zake. Because I trusted her. Unaelewa? Unajua ukishikana mtu na muamini anaacha simu hapo, hata sometimes calls zinaweza ingia, I don't receive them or even messages.
Kweli.
I won't open them. Hana sijui kwenye ulitoa wapi hizi messages. Zilikuwa wapi?
Zilikuwa deleted. Alikuwa sha delete. So we normally have a code ambayo tunatumianga tuna retrieve hizi messages.
Uliziretrieve aje? Oh, okay.
So that's why nilimanage kuweza kukua na weka na ikatoa. Those are kwa hii namba ambayo ni unsaved. Unaona? So ni kitu ambayo inakuanga tu tap, ukiweka hizo code inazigenerate. But mbeleni nilikuwa nimeona ili take time by the way before hata itokee. So what hurt you more in this Messages. And what is your plan concerning this?
I think it's the whole conversation. I'm still confused. I'm still hurt. Hata sitaki kusoma tena. Sababu she has been cheating on me. Clearly. Clearly. Woman nimekuwa naye more than 10 years. A woman that nimemuinua afika papaka penye amefika. A person that I've been loyal to, committed to. Then, I don't know ni greed ama ni ushetani limuingia ama ni, I don't understand, because Sam, Mungu ametubariki. Si ati tunateseka na kifedha. Hapana. Nilikwambia sasa tunajenga nyumba.
Yeah.
Nimemwekea biashara, which is doing very good, by the way.
Was it your idea or hers kuweka biashara?
Biashara ilikuwa ni my idea. Kwa sababu sikutaka bibi yangu kampuni ni, mimi ni mdosi wake, ni anafanya sales. Kungekuwa na conflict of interest pale. Unaelewa? Kwa sababu there is a professionalism that I demand from the people that we work with. And at times inafikanga place emotions get zina rise sana. Sasa bibi yangu niko na hapana, hata heshima pia ita lose pale kazini na wafanyikazi wengine. Acha nimuondoe hapa. Akaniambia yeye anataka kufanya mambo ya beauty na mambo ya health, which I saw was a very good idea. But I didn't know that even that hiyo biashara nilimfungulia hapo ndo kumekuwa na this kind of nonsense ina happen hapa. And venye nilisema, I must get to the bottom of this. I must know who this guy is. Lazima nijue the doctor, the kahoot. Juzi hata nasikia hata kuna mtoto wa neighbor amepotea.
Maybe she's connected.
That is what I'm, yes, that is what I'm suspecting.
Na hata kwa messages zilikuwa zimeandikwa. Let me ask you something, Baba Chris. Me, I know the pain that you're going through. Na mimi siwezi kuambia don't take actions. Mimi nataka utake actions because sisi wanga tunatetea haki. Hata I told you, our TV tumepata watu wengi ambao ndo hata ni bahati tu tulipatana na wewe. Nikakutajia hiyo maneno. At first you had not agreed, but let me ask you something. Nirudi tu nyuma kidogo. Wakati your sister alipelekwa na your wife kwa huyo daktari, did you follow up kuweza kujua ni nini ambacho kiliweza kuendelea kule?
No, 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 no. Like I told you, nilimwamini kwa sababu hii ni mambo ya wamama na ni bibi yangu, ni sister yangu. Tumekaa nao kwa nyumba moja. Kamwambia acha nikupeleke kwa daktari. So as a normal person, I didn't think there was any plans ama any kind of things that they did. So mi sikufuatilia. Mi the only time after nikwambia, because after 2 days mtoto unasikia ati aliaga. Tukachukua mtoto tukampeleka nyumbani.
Na did you share with your sister anything? Mliweza mshaikaa chini mkaongelelea hili jambo?
No. Like I said, no. Me, I just comforted her as a big brother. Nikamwambia I'll be there for her to support her. Nikamwambia she's still young, she still get another, atapata mtoto mwingine na njia pia mzuri, but I could understand the pain. Kwa sababu mimi nilipenda mtoto wake sana. Because mtoto ni familia, ni damu yangu pia.
Baba Chris,
Yes.
napenda kusikiza if you're going to take any step, kuna kitu ningependa na Mama Chris really wanted to talk to you. Na ile kitu ambayo imefanya nika make his step, it's because hapa kuna watoto ambao wako involved. If you are planning to take any action, na mimi naomba uweze kutake any action, hata sisi tutakuwa tukikusaidia. Nataka tukue tukifikiria hao watoto wataenda wapi. Na that's why nimesema kwamba I want us to have the last discussion between you and Mama Chris. That is if you will allow us. Marcus, kuja please. Na mimi sifanyi hivi, I'm not forcing anything.
Kuna kitu nataka tufanye. That is kama utatupea ruhusa. Will you discuss with her on how our watoto kama if you're going to, because anything might happen kwenye court of law.
Watoto wa gani?
See, you have two children together.
Okay.
Mimi nilikuwa nataka tujue ile process ambayo mtakayo take kuweza kulea watoto. Juu ile vitu ambazo umeniambia kwamba you're going to take this phone to the police ya waweze kuangalia hizo messages. Mimi sina shida. But also mimi nataka nisikize, sababu hapo ndio mimi nataka nijue what your sister knows concerning hii issue ya mtoto ambaye unasema alienda akanini, sababu messages zimetajwa hapo. Na pia hao watu wenye watoto wao wameweza kupotea. Me, I want to discuss this issue. Tujue vile yeye ako involved kwa njia gani. But first of all, let me bring your wife, you discuss about children na ile step ambayo unataka kutake, ndio tujue venye watoto watakuwa raised. Marcus, tuletee nani?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show